KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Usiku wa jana kuamkia leo hii pale Serena, A-List walikuwa wana shughuli yao bana ambayo walikuwa wanaifanya. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinaruka kwenye DSTV ambacho kimekuwa launched siku ya jana pale maeneo ya Serena Hotel. Lakini pia sherehe hiyo iliweza kuhudhuriwa na mastaa tofauti tofauti ambao waliweza kuhudhuria kwenye ile sherehe pale. Tulimwona mtu kama vile Harmonize, lakini pia Dulla Makabila alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuhudhuria, lakini pia pamoja na dada yetu bana Gladness Kifaluka pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye hiyo sherehe ya A-List. Umeelewa vizuri? Sasa of course kama tunavyomfahamu dada yetu bana Gladness, always yeye ni mtu ambaye anapenda utofauti kwenye issue nzima ya mavazi. Sasa siku ya jana alikuja kiutofauti fulani hivi, alivaa gauni fulani hivi refu, alafu design fulani hivi akawa amebeba kama na rola lake. Sasa watu wengi walikuwa wanasema kwamba amebeba msalaba, umeelewa vizuri? So kila mtu akawa anazungumza ya kwake kwamba Gladness ameweza kubeba msalaba kutokana na aina ya nguo ambayo alikuwa ameweza kuivaa. Lakini kwamba yeye mwenyewe pia akaja akasema kwamba ambacho alikuwa amekivaa ile si msalaba, lile ambalo alikuwa amelibeba si msalaba bali ni rola la kitambaa, aina ya nguo ambayo alikuwa ameweza kuidesign. Na nitakuwekea hapa video kabisa utaweza kuona muonekano wake ambavyo jinsi alivyokuwa anaonekana. Lakini kama tunavyofahamu kabisa waja bana kwenye upande wa comments, of course kuna huyu jamaa hapa alikuja aka comment akasema kwamba hii inaitwa fundi, usibaki na kitambaa changu. Lakini pia huyu jamaa naye mwingine hapa alikuja anaitwa Juliana akasema kwamba anakwenda kama Simon wa Kireno, umeelewa vizuri? Lakini pia huyu naye akaja hapa chini akacomment akasema kwamba huyu anaweza kulibebea deni la taifa. Yani kwamba deni la taifa ambalo tunadaiwa na mataifa mengine, ndugu yetu Gladness ana uwezo wa kulibeba deni la taifa kwa sababu ushujaa leo uonyesha kubeba lile rola lile sio poa. So watu wengi walikuwa wanasema kwamba Gladness ameweza kubeba msalaba, lakini si msalaba kama jinsi watu walivyokuwa wanadhani, lile ni rola kwa mujibu wake yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anasema. So hebu angalia muonekano wake jinsi alivyo, alafu niambie unampa marks ngapi kwenye ubunifu huu ambao ameweza kuonyesha. Chao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.